Anicet Oura ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema sio mfungaji, si ndio tafsiri ya haraka haraka, na sio mtengenezaji sana wa mabao, kwa sababu si assist si mabao. Sasa ukija ukipaste kwenye kikosi cha Simba, aina ya mawinga ambao wako nao, ukianza kwa Kibu Dennis si mfungaji mzuri. Ukija kwa Elie Mpanzu fomu yake imeshuka, na probably kama angesajiliwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, pengine ingeenda kumuondolea pressure yule Elie Mpanzu ya kuweza kuibeba timu individual. Lakini vile vile ukija kwa Morris Abraham, sio primary attribute yake sio kufunga, na wachezaji wengine ambao wanaunda eneo la mawinga na eneo la kiungo. Sasa kuna madhara ambayo yanaweza kweli yakajitokeza ikiwa timu itakuwa na aina hiyo ya wachezaji, wachezaji ambao ni maball carrier wazuri, wachezaji ambao wana flares, wanachenga, wana uwezo wa kubeat ma defenders, lakini kufunga na kuassist hawawezi. Kunaweza kukapelekea matatizo ya kiufundi ndani ya timu. Tumeelewa vizuri? Na miongoni mwa matatizo ambayo timu inaweza kukutana nayo ni umiliki mkubwa wa mpira with no final impact. Timu itakuwa inawafurahisha mashabiki kuitizama, wachezaji wanacheza, madefender wanafinywa, wanakaa, wanalala chini, wana nini na nini, lakini baada ya hapo hakuna mabao. Timu inaweza ikawa inakuwa forced kwenye sare za bila bila, umiliki mkubwa wa mechi, lakini zero chance creation na nini, au zile chances zinazokuwa created hamna anayeweza kuziconvert kwa sababu hawa wote hawana ile the pure finishing technique. Wana ile kuna pure alafu kuna poor, au kuna good finishing technique alafu kuna poor finishing technique. Sasa hawa wakiwa wana uwezo mdogo wa kumaliza inakuwa changamoto hiyo, eneo la kwanza. Lakini jambo la pili inaenda kuilai ile burden ya mabao kwa striker, inampa pressure mshambuliaji kwamba sasa hawa wote hawafungi, kwa hiyo kazi yote inakuwa inafanywa na mshambuliaji. So in case siku imetokea amekuwa amebanwa, anakuwa na akishindwa kufurukuta labda kwa sababu amebanwa na wapinzani, timu inakuwa imecollapse completely. Au mfano ikitokea labda ameumia na amekosekana kwenye mchezo, alafu ndo primary scorer au tunaita secondary scorer, timu inakuwa imecollapse completely.